Mke wangu.
Niambie.
Ukisikia mwana kulitafuta mwana kulipata mke wangu.
Umeshaanza.
Ah, bana, unajua leo nimeenda kazini mama. Lakini sijapata hata 100. Sasa nikawa nawaza maana kodi imefika. Inatakiwa tulipe kodi. Na mimi sijapata hata 100. Sasa kuna dili moja nimelitengeneza hapa.
Wewe unawazia tu kodi. Hata ile ya kula yenyewe hamna.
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 Eh.
Sasa nakushangaa unawaza kodi hela ndefu hivyo badala ya kuwaza msosi.
Sasa sikia, hapa kuna dili nimelitengeneza mke wangu.
Dili.
Hapa kuna jamaa wangu fulani nimewapigia, huwa nafanya nao kazi. Nimewapigia, nimewaambia mimi naumwa. Nimewaambia niko hoi. Sasa hapa mke wangu wakishafika hawa, mimi hapa naomba naigiza kuumwa. Sasa so niigize kuumwa wewe uweze kucheka mke wangu. Mama mjini hapa. Sasa watakapotoa zile hela za pole, maana nimwambia niko hoi, watakapotoa hela za pole hizo mke wangu utaenda kuweka kwenye kibubu, tunaongezea kodi. Kodi. Alafu ile swala la kula, hilo swala la kula bana, utaenda kukopa nani mchele kwa Juma.
Tena.
Tunakopa. Sasa kwa hiyo iko hivyo na wameniambia muda sio mrefu wao.
Wanakuja.
Muda sio mrefu. Maana wajua wale Nalala nikishawaona au wanakuja.
Lala sasa. Pole. Nikute maji ya kunywa? Hamna.
Hapana kazi. Bwana tenge kwake Ivati.
Wamefika sasa. Pole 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 pole.
Mke wangu. Mke wangu. Ngala.
Shemeji.
Kufa bila kujua.
Shemeji karibuni.
Asante, habari.
Salama.
Poleni kwanza.
Karibuni.
Asante.
Pole basi, pole pole pole.
Mama uko serious jamani, ofisini mmekaa tu kimya jamani.
Karibuni sana shemeji.
Namuona Israeli. Namuona Israeli mtu wa roho.
Shemeji.
Hawezi kutoa roho hata usijali.
Mke wangu.
Tumekuja kulungwa hapa.
Ndugu yetu shemeji anaugua muda wote huo utuambii mpaka anakuwa na hali ya hivi. Wewe.
Shemeji wewe acha tu. Yaani ghafla tu.
Aise.
Kazini yenyewe leo hatujamuona leo kazini.
Ghafla tu. Pole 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 pole.
Sasa Simeoni umetushtua sana shem. Kumbe hali yake ndio iko hivi.
Anaumwa sana shemeji yangu.
Mke wangu.
Unajua pole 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 pole.
Hospitali imeshaenda.
Hela.
Eh.
Hamna nini? Ya matibabu.
Pole.
Sijajua ndio na nimeuliza au wamempiga ringi la hela, huku hela au hela za matibabu.
Shemeji, unamwona mwenzenu yani hali sio nzuri kabisa.
Shikilia vizuri. Shikilia vizuri. Shikilia vizuri. Shikilia vizuri.
Nimemshika.
Oe. Baba, mara mwisho anaugua mlikuwa mko ba nini?
Kaibati. Sijajua tangia kipindi kile.
Kwani shida ni nini shem? Mbona mara hela mara keivanti, basi muelewi.
Sielewi, ghafla tu shemeji yangu, yani hata sielewi shida ni nini. Unaona jamani.
Ametulia.
Au mashetani.
Aise pole. Pole yule hili lingi hili.
Jamani, mambo vipi?
Nilisema kazini kwetu pale malingi hayawezi yakakosa. Ona, katulia.
Mambo vipi jamani?
Shwari vipi ndugu yetu?
Mmefika saa ngapi hapa shika?
Tumekuja sasa hivi tu hapa unashangaa unaweseka. Una hali ngumu kivi ndio jamaa unakaa kimya na wewe tena ndugu yangu.
Ndio mimi nashangaa sasa.
Ndio hivyo tu jamani, naumwa.
Huu ndugu wa kujuana ofisini tu ndio mimi upendo. Mimi nasemaga ile ofisini hakuna upendo, mbona unaendelea pale? Mtu anaumwa hivi mmekaa kimya.
Naumwa. Naumwa.
Shemeji anaumwa kabisa, kachemka kabisa huyu.
Anaumwa sana.
Kachemka kabisa, unaona?
Nimechemka.
Kachemka kabisa huyu.
Shemwe. Anaona
Nimechemka.
Shemeji.
maneno nasema tutamchukulia hata maji.
Sawa shemeji, asante sana.
Tafutia maji hata ya kuoga atoe joto.
Asante shemeji.
Kwa maana.
Sasa mimi leo nitaenda kulala hata njaa. Ndugu yangu tu apone. Na shemeji, uta nani?
Sawa shemeji.
Hii ndugu yetu kamchukulia hata dawa.
Pole sana ise.
Sawa.
Sawa.
Asante.
Haya, asante sana.
Sasa
Pole.
shemeji, muuguze ndugu yetu.
Shemeji. Haina shida shemeji.
Haya. Basi sawa.
Nashukuru kwa kuja kutuona.
Haya bwana.
Aya shem. Ai, aise jamaa.
Aja.
Pole sana ndugu yangu.
Haina shida.
Pole sana.
Anaumwa huyu ndugu yetu.
Pole mume wangu, utapona.
Asante. Asante kaka. Wameenda. Wameenda.
Wameenda.
Shilingi ngapi wamekupa?
Hii hapa mmoja katoa 2000, mwingine katoa jeo.
500.
500.
Katoa 500.
500.
500.
500.
Ah, we, subutu baba.
Umeiona?
Ah, utulie.
Sikiliza hii 2000.
Tu.
Hii 2000 katoa yule bonge bonge yule. Hii jelo katoa yule mwenye jezi yule ya kijani.
Jezi ya kijani? Mwenye jezi?
Jelo.
Sipendi upumbavu mimi.
Unaenda wapi sasa na wewe?
Wewe tulia, tulia hapa. Wewe baba.
Unaenda wapi jamani?
Baba. Tulia mke wangu, tulia. Tulia mke wangu.
Unaenda wapi?
Hivi vitu vingine ni dharau baba.
Ndio.
Baba nimepona.
Umepona?
Yaani kwa taarifa yenu sasa nimepona baba.
Hii miujiza hii.
Si maajabu haya.
Kama ni miujiza miujiza kweli. Kama ni miujiza miujiza kweli, nimepona baba.
Ndugu yetu umepona.
Mimi ni mzima wa afya. Mnajua kuna baadhi ya vitu vingine mnapokifanya kitu mwe mnaangalia. Sawa? Msiwe mnakuja kuwatania watu.
Shehe hongera sana. Umepona?
Nimepona baba. Hivi naomba nikuulize wewe swali.
Mbona tunakunjana tena vipi?
Nisikilize, naomba unisikilize kwa makini. Hivi wewe unaweza ukaenda kumuona mgonjwa mke wangu? Huyu si ndo amekupa 500?
Hii hapa 500 hii hapa 2000 hapa.
Huyu ndo ametoa 500. Huyu ametoa 2000. Bora wewe. Wewe baba ubarikiwe. Wewe Mungu akubariki. Wewe umetoa 2000 baba, angalau kidogo.
Wewe. Wewe. Si maajabu haya.
Baba, nisikilize. Hivi wewe tulia, tulia nikusomee mashtaka yako.
Sasa
Hivi wewe unaweza ukaenda kumuona mgonjwa unampelekea 500? Shilingi 500 mimi naifanyia nini?
kwa napangiwa kesi ya kutoa kwenye kuenda kumwangalia mtu napangiwa, si ndio?
Baba tunabishana. Hivi nikuulize swali, kwa maisha ya sasa hivi, maisha ya sasa hivi, chupa ya Fanta ya mafuta ya kula, chupa ya Fanta ya mafuta ya kula ni shilingi 4000. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sukari sasa hivi nakimbilia shilingi 7000 kilo moja. Mchele ndo haukamatiki. Unaletea 500. Wewe 500 unaweza kana nini? Baba, mimi mwenyewe mwamba.
Umeongea umemaliza au hujamaliza?
Umenielewa? Mimi mwenyewe mwamba. Wewe tulia, wewe tulia.
Unanipangia kesi
Mimi mwenyewe mkulungwa.
yaani wewe baba wako wa kazini ndugu yangu mpaka kwenye useme umeugua ili utuchangishe.
Tulia. Baba, mama. Mama tulia.
Yaani kuna wengine nyewe mnaugua ili mtafute vitega uchumi kwetu.
10,000.
Hela hizo, hela hizo.
Wewe tulia wewe mwamba, unanijua vizuri. Shika hiyo 20,000 mke wangu.
Mume wangu simwachie hata 10,000, mwachie tu 10,000.
10,000 ya nini? Sitoi matumizi wiki nzima.
Anachukua hela unamwangalia.
Basi
Acha ujinga wewe.
Ulikuwa na mipango yako wewe.
Wangu, hii sina nitosha hii.
Hakuna mgonjwa hapa, alikuwa na mipango yake huyu.
Nivalishe.
Hamna mgonjwa hapa.
Mambo mengine mnaangalia. Yaani wewe unakuja kuniona mimi unakuja na jelo.
Mkiwa mna shida mnasema, simu yangu hiyo.
Hakuna. Bana. Kama unataka vita kaka na iwe vita, mke wangu sogea, hawa ni juu hawa. Baba, kama ni vita na iwe vita. Nakwambia kama ni vita na iwe vita. Kama kweli wewe ni mwanaume, nimechora, vuka hapa.
Sivuki.
Mke wangu kama kweli, mke wangu kama kweli wewe ni kidume vuka hapa.
Kuvuka mimi naweza, kuvuka naweza. Lakini najua ubaba wake wa kazini.
Uwezi wewe uwezi mimi ukaja ukaletea jelo.
Huyu alikuwa humu, nilikwambia, alikuwa nimekataa kuja.
Unaletea 500.
Hakuna mgonjwa hapa.
Kama nakupiga ngumi 28 kwa Mungu, vuka kama kweli wewe ni kidume.
Sio mimi.
Vuka.
Sio mimi, ni huyu.
Namshukuru Mungu kwa sababu mke wangu yupo. Mke wangu tangulia ndani. Tangulia ndani.
Nilikwambia hakuna mgonjwa hapa, unaniambia twende, hakuna mgonjwa, unaniambia twende, ona sasa.
Wewe ndio uliniambia twende tukamuone huyu mgonjwa anaumwa.
Na simu yangu imechukuliwa. Hela zimechukuliwa.
Baba, mke wangu hakikisha
Unaona jamaa?
Twende bwana.
hapo mke wangu nenda kuchukua kilo za mchele.
Nilikwambia hapa hakuna mgonjwa, unaniambia twende, hakuna mgonjwa, twende, ona sasa.
Kilo za mchele mke wangu zinapatikana.
Wewe ndio uliniambia umepigiwa simu, twende tukamuone mgonjwa, kaumwa anaumwa, kazidiwa. Haya, mimi ningefanyaje? Na huyo
Hiyo ni mipango yenu. Mimi najua hii ni mipango yenu tu hii.
sio mipango yetu.
Nyie mmepanga mje mnifilisi.
Wewe twende.
Na umempigia na mimi na hela, umempigia simu mimi na hela mfukoni. Mimi nilijua mnakuja kunifilisi vitu vyangu.
Mimi nimetoa hela. Sio umetoa hela ndogo na wewe.